Safari ya kuelekea mtaa wa Black Dragon, aidha unaweza ukawaita Waarabu wa Hala Mahuzo. Mambo vipi? Uko poa?
Poa.
Eh bwana, safari yangu nikizani ni ya kuja kupiga stori moja mbili tatu pamoja na nyinyi, kwa sababu nimekwisha kutoka kwenye mtaa wa Baraka ya Mosa na sasa hivi niko hapa BD Dragon. Nikizani bila shaka siku ya leo mtakwenda kukutana na Baraka Mosa, si ndio?
Yeah.
Kwako wewe kama wewe shabiki wa Dragon Mahuzo, mchezo wa siku ya leo unatathminije?
Sisi tunashinda tu.
Unashinda?
Tunashinda vizuri sana.
Eh bwana, unakubaliana na yeye kabisa?
Yeah, sio kusema tunashinda, tushashinda.
Mshashinda.
Yeah, yani kabla hatujacheza mpira tayari tushashinda muda mrefu.
Eh bwana, huyu hapa ni Shiolo ambapo sisi wote tunamshuhudia katika zile moja kati ya staili za kushabikia, na yeye ni mojawapo kati ya wale wanamemba wa BD Dragon Mauzo, akisema ya kwamba Baraka Mosa kwa upande wao ni kama daraja mbovu sasa hivi, ni kwamba hatua hii wamekwisha ivuka. Mmevuka kwa mabao mangapi? Kwa sababu pale Baraka Mosa alisema kwamba siku ya leo ni lazima BD Dragon Mauzo mtotea kichapo cha kufa mtu ni juu ya mabao mawili kupandisha. Sijui nawaambia nini mashabiki wa Baraka Mosa pamoja na wale ambao wanakwenda kutazama zaidi asubuhi ya siku ya leo.
Mimi kama nilivyokuambia wewe tayari hayo majibu unao. Yaani si tushafunga mechi ni kama vimvuli, tunaenda kucheza kule ni vimvuli tayari. Yaani kuhusiana na mechi tayari tushacheza na tushashinda. Kuhusiana na magoli, si hatuhesabu magoli. Ni ushindi tu. Magoli mambo mengine, la kuhusiana na kushinda tayari tushashinda.
Eh bwana, na wewe unatuambia nini kuhusiana na ushindi wa siku ya leo? Mmejipangaje pangaje yani?
Ushindi ni lazima kwa sababu ushindi ushakuwepo.
Hebu kwanza jitambulishe kwanza kwenye TV yetu.
Kwa majina naitwa Dino.
Dino.
Yeah.
Eh bwana, wewe ni shabiki wa Alama Uzo kabisa.
Damu kabisa.
Basi katika michuano hii ya GRS Cup kwenu nyinyi kama Mauzo mnaogopa sana sana kukutana na timu gani?
Hatuogopi timu yoyote.
Bilombe vipi?
Bilombe tunamtaka kwanza.
Akina Feba?
Tunamtaka.
Alliance.
Feba sio kitu, Aliasa sio kitu.
Eh, baba mzazi. Baba, na wewe vipi, unatuambia timu gani ambao wewe kama wewe unategemea kukutana nayo katika michuano hii dhidi ya kuichapa nani Baraka Musa?
Timu yote
Baada ya kupiga Baraka Musa, unategemea kwenye michuano hii aidha hapa kambini, unatamani sana sana kukutana na timu gani ambao unaona yawezekana inaweza ikawa ni challenge nzuri kwa Hala Mauzo?
Ele.
R1 mabingwa.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi wamekwisha dondoka. Na wewe baba unatuambia neno gani kwa timu ambayo mnategemea sana kukutana nayo ambao unaweza ukasema kwamba mimi naona kama tukikutana na hii tunaweza tukacheza, sio Baraka Musa kama jinsi mnavyodai.
Kwanza timu zinaobaki ni majina tu. Timu zinaobaki ni majina tu.
Majina kiaje? Mbona hebu hayo mani. Huyu ni mtaa wa Dragon Mahuzo. Ni kama vile ananichanganya vijana hawa. Eh bwana vipi?
Safi.
Ni kama nini tena?
Majina tu.
Ni kama majina. Kwa hiyo kwako wewe unaona timu gani sana sana hapa kamili?
Timu ni Mauzo tu kwa sasa.
Timu ni Alama Uzo tu. Kwa hiyo kwenye michuano hii ya GRS Cup, kwa mtazamo wako wewe kama wewe, unaona mtafika wapi?
Finali tayari.
Finali.
Tayari.
Eh, baba mzazi, mwanangu vipi na wewe unakubaliana naye?
Yaani mimi nakwambia tushamaliza. Yaani mimi ukiniuliza huku, yani majibu tosha, mimi namaliza tu. Yaani tushamaliza. Tunacheza ni vimvuli tu, ila kuhusiana magoli finali tushapita.
Na sasa katika kikosi chenu cha Alama Uzo, ni mchezaji gani ambaye mmeweka katika ile nafasi namba moja ambapo akiumia ni kama timu inarudi nyuma?
Ni kama wote.
Si unakwaga wote, lakini kuna kwaga ule ambao tunakubali mmoja tu.
Kuna hata bedia kunaga mkubwa mdogo, wote tunalingana. Ni kama wote yani wote wanasaminika wote. Akiumia mmoja wote, yani tuna kitu kinaitwa mmoja.
Kwa sababu nikikumbuka siku za hapo nyuma ni kwamba Alama Uzo katika michuano hii ya watoto wadogo Cup ni kwamba waliotea kichapo dhidi ya RM mabingwa. Hebu leo tuliambiwa kwamba Zege alilali, ni kwamba sasa hivi katika mtaa ule ule wa Dragon BD Mahuzo ni tuko na Shioro pamoja na kijana mwingine hapo kwa majina amekwisha jitambulisha hapo kwenye TV yetu. Bila kusahau mimi ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, unaweza ukapendelea sana sana kuniita Braziliano Quatro Mirusido, utakuwa hujakosea kabisa. Ni kwamba kipindi ni endelevu, ni kuombe tu niazime masikio yako pamoja na macho yako, usibanduke hapo ulipo. Nimekuletea vipindi vyote live live bila chenga. Eh bwana, baada ya kusema kwamba kwenye michuano hii kwako wewe kama wewe Shiolo unasema kwamba mshaona kama vile mnafika finali, kwa kujiamini mnajipangaje pangaje kwanza timu yenu?
Yeneje kujipanga. Mimi kama nilivyokuambia tushamaliza.
Yaani yote ni vimvuli tu ndio vinacheza, tushamaliza.
Na vipi kuhusiana na lile vibe ambalo linakuaga Hala Mauzo mnakuaga nayo hata kama mkienda kufungwa, ni kwamba timu yenu inaonekana bado tu, yani mshike mshike ni ule ule.
Sisi kila siku kwetu ni sherehe. Kila siku kwetu ni sherehe, tunaga huzuni, tufungwe tufunge, kila siku kwetu ni sherehe.
Eh bwana, kuna mtu mwingine hapa anaambatana naye. Eh brother, ni moja mbili tatu hapa. Ndio kwanza nikuulize hata swali moja. Eh bwana, ni brother moja hivi hapa Hala Mauzo, ni kwamba na yeye anadai kusema kwamba wao stori za kufungwa ni kwamba hawana. Na swali lilikuwa ni lile lile tu baada ya timu ya Hala Mauzo kufungwa, lakini mashabiki wanaendelea tu kuonekana bado hapo kwenye movement. Ni kitu gani ambacho unaweza ukatuambia ile vibe ambayo mnakuwaga nayo inakuwaga linatokana na kitu gani zaidi zaidi?
Furaha.
Ni furaha tu, yaani unafurahia timu yako hata kama mkila kichapo.
Ya. Furaha. Furaha, si hatunaga huzuni, si ni furaha.
Eh bwana, unakubaliana na yeye kabisa?
Sisi waga tunawapaga wachezaji moyo, tunawapaga nguvu. Kwa maana mpira wote unachezeka huku nje, sio ndani.
Kwa kweli.
Yeah. Ukiangalia mpira wa nje wachezaji wote wanalalamika mle ndani.
Eh bwana, wanadai kusema kwamba hasa kwenye upande kuna kaswali kamoja ambako niliacha hapa kwenye kifua changu. Vipi kuhusiana na kutumia alcohol kama vile kakinywaji fulani kuhusiana na kuongeza vibe, mna katumikishaga
Ya, kama nilivyokuambia, siku tu kila siku ni sherehe, hauwezi ukashangaa kuna siku inafika tunachinja ng'ombe bede, tunachinja ng'ombe.
ng'ombe kabisa?
Ya.
Na kuhusiana na hela hizo za mashabiki wa Bede, moja kwa moja Shioro pamoja na rafiki yake hapa wanaweza wakatujibia, lakini mimi hapa nitauliza tu kaswali kamwisho. Bwana, kuhusiana na zile hela ambazo mnakuaga mnazitupa, mfano kuna kuaga mambo gani yaani sana sana nyinyi kama mashabiki mnakuwa mnachangiza hela ama mnakuwa mnafanya kitu gani?
Kila mtu ana hela zake na kila mtu anafanya maamuzi kwa akili zake mwenyewe. Kwa hatuwezi tukasema tuchangishe kisa tuende kutupa uwanjani. Hapana, ni mtu binafsi tu anaamua kutupa uwanjani. Hata wewe unaweza ukaamua kitu kama hicho, sio kitu kikubwa sana, kitu kidogo.
Na ni mchezaji gani ambao unaona kwako wewe kama astahili kucheza kabisa kwenye timu ya Bede Hala Mauzo?
Hamna, wote wako vizuri.
Eh bwana, ni kweli katika kile kikosi cha kwanza ambao unaona kwamba huyu hapa asingestahili kucheza kwanza katika kikosi cha kwanza cha Hala Mauzo ni nani?
Ya. Ni wewe, maana wewe sio mchezaji, wote ni wazuri.
Ah, bwana, unasikia huyo jamaa anasema kwamba eti ni mimi. Mimi mwenyewe napiga cheka kama Cristiano Ronaldo na Messi, lakini usijaribishe moto wangu. Mimi moto wangu ni kwenye kuongea tu. Eh bwana, ni kwamba moja kwa moja hapa tuko katika mtaa wa Dragon na maswali ni kizani na kuwa ni mingi sana, kwa sababu mchezo wa siku ya leo ni kwamba wanakwenda kukutana na timu ambayo inakuaga inawachapa chapa ni Baraka Mosa. Eh bwana, unatuambia nini? Kwa sababu wale majamaa wanajidai kwamba nyinyi ni chakula chao.
Mtoto akililia wembe umpe, maana akiendelea kuichezea itamchana. Kwa hiyo sisi ni kama wembe, alililia tukampa nafasi ya kutufunga, lakini natumaini leo tutamchana.
Eh bwana, mashabiki wa Hala Mauzo wanasema kwamba mazoea yana tabu, ndio kauli mbiu waliokuwa nayo. Eh bwana, sijui na wewe unatuambia neno gani kuhusiana na wale majamaa, maana wanasema kwamba Dragon ni mweusi sasa hivi watamgeuza kuwa supu, watamkula kula, watatafuna. Sijui kwako wewe kama wewe sasa.
Baraka Mosi ni mtoto. Baraka Mosi ni mtoto.
Wakati anakuchapa.
Hatuchapi. Bali tulimpaga.
Mulimpa.
Tulimpa nafasi.
Na kwa raundi hii sasa unatuambia nini?
Raundi hii ni moto.
Ni moto.
Yaani anatoka kabla hatujaingia kipindi cha pili.
Kwa neno moja kwa wafuatiliaji wale wanaokwenda kuwafuatilia katika vipindi vyote na Mauzo Classic TV.
Wasikate tamaa kutufuatilia.
Wasikate tamaa kuwafuatilia.
Ya.
Ewa, ni neno moja kwa mashabiki wote wa Hala Mauzo.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana. Na kwenye mchezo wa siku ya leo vipi unawaambia wazee wenu watajitokeza kwa wingi kwenye uwanja au la?
Watajitokeza kama inavyokuwa mwanzo.
Uhakika kabisa, urejepa uhakika kwamba Na endapo mchezo umekwenda ndivyo sivyo, mtawafunga katika dakika 90 au katika mikwaju ya penalty?
Uhakika sana.
Dakika 90. Hayo masuala ya penalty tushafuta. Ilikuwa mara ya kwanza na mwisho ni juzi.
Eh bwana, unafikiria kama mtafunga mabao mangapi?
Mabao 2-1 tu.
Ni bao 2-1.
Yeah.
Eh bwana, unafikiria kama ni mabao mangapi kwa mtazamo wako?
Kivyangu mimi kama 3 hivi 4.
Kama 3 kwa.
Yeah.
Neno moja basi kwa timu ya Baraka Mosa ambapo ni timu pinzani kwa upande wenu.
Ya, tuwaambie tusiwekeeni chuki, hayo ni mambo ya mpira. Ni kama sherehe. Si kwetu sisi masuala ya mpira tunachukulia kama sherehe. Tukifunga, tukifungwa ni sherehe. Sasa wenyewe kama watachukulia kivingine ni wenyewe. Ila sisi kitu kinaitwa upendo tunakisamini sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Baraka Mosa, maana hiyo ilikuwa ni timu kwa mashabiki sasa wa Baraka Mosa.
Wenyewe waende pale kututizama tu pale. Wanaenda kututizama, so Baraka Mosa ni wanaenda kutizama Mauzo.
Na wenyewe ndio kutazama Mauzo.
Wanaenda kutizama Mauzo.
Bwana, mimi mwenyewe kwanza nishindwa kuelewa. Waende kuwatazama Mauzo ama waende kutazama Baraka Mosa?
Wanaenda kutizama Mauzo.
Mauzo.
Yeah.
Na si Baraka Mosa.
So Baraka Mosa.
Bwana mpenzi mfuatiliaji wa Mauzo TV Classic, ulikuwa na mimi katika vipindi vyote. Nikizani wewe mwenyewe kwa masikio yako umesikia kwamba waende kutazama hala Mauzo. Ni kwamba tukutane katika kipindi kile cha dakika 90 cha mchezo. Ulikuwa na mimi na kwenye upande wa kameramani nimesafiri naye JJJ Modo. Tukutane katika vipindi vyote. Na sasa hivi nimekutana na Brother Man ambapo ni mashabiki wa Dragon wa timu hiyo yani. Halo, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Nipo sawa.
Nitambulishe kwanza kwenye TV yetu.
Kwa majina naitwa Celestine Willy, kwa majina maarufu naitwa Sele Mandevu.
Sele Mandevu.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa kambini?
Mimi sio shabiki wa Mauzo, bali mimi ni mganga wa Mauzo. Yaani dokta wa Mauzo. Ndani ya uwanjani.
Yaani huduma ya kwanza ile tunaita kiboksi.
Yeah.
Kazi yako ni unatibu na dawa gani zaidi zaidi sana?
Pale kuna Panado, kuna Action, kuna dawa za maumivu. Dawa nyingi tu zipo pale kwa haraka. Tuseme.
Kwa sababu kama kawaida hapa kambini mchezaji kama akikwenda kugongwa tu kidogo uwanjani, unamwambia piga mguu chini.
Hizo havipo. Maana dawa ni nyingi tu zipo pale. Za kuchua zipo pale. Ni nyingi tu, tuseme na alcohol ipo pale ya haraka haraka kuzuia kwanza maumivu ya damu kutoka haraka haraka, yote vipo pale.
Na kwa sasa hivi mchezaji gani wa Hala Mauzo ambaye yupo injury ambao kwa upande wako wewe kama dokta unaweza ukatibu mchezaji wa timu pinzani ambao mko nayo au vipi?
Ya, inawezekana kwa kuwa yote ni kazi ambayo nimejitolea mimi, na cha pili lazima nifanye hivyo kwa sababu hata unaweza ukasema eti hauwezi kumtibu ule na kesho akaja kuwa kiungo chako ndani ya uwanja, lazima umtibu ili kumsogeza ndani yako.
Kwani mchezaji gani wa Hala Mauzo ambaye yupo injury mpaka sasa hivi?
Sasa hivi kikosi changu chote kipo sawa. Maana tulipata matatizo hapa kwenye mechi ambayo tulicheza ya sisi na Manakali. Kweli tulipigwa viatu vingi na nilifanya kazi kubwa sana mle. Maana hata kama
Sorry, kumradi kidogo, mlipigwa viatu na wewe ulipigwa kiatu kidogo.
Si unajua ni damu. Sasa ukisema tulipigwa, maana hata Kongo tunasema tumepigwa vita. Sawa? Kwa kuwa tupo pamoja.
Ile pale ni taifa lako, kwa sababu hapo mmeniambia kwamba wewe sio shabiki.
Mimi sio shabiki.
Kwa sababu mmepigwaje viatu yani?
Basi tuseme wachezaji wangu walipigwa viatu sana.
Unasema tena hivyo. Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Hala Mauzo.
Mimi ni dokta wa Hala Mauzo.
Una mapenzi na Hala Mauzo
sana. Naipenda sana timu yangu.
Kwa hiyo kwa wewe, kwa mtazamo wako wewe kama wewe dokta wa Hala Mauzo, mchezo wa siku ya leo wewe kama wewe unaonaje?
Upande wangu ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Kwa sababu wale majamani kwamba wao wanajidai kwamba nyinyi ni wake zao na nyinyi ni chakula chao. Kwa hiyo nyinyi ni daraja mbovu kwa upande wao. Sijui unawaambia nini kuhusiana.
Poa, nakubali kwa maneno yao walioongea, ila tu najua kwa leo watajisikia aibu. Maana kama ni maandalizi nimejiandaa ipasavyo.
Umejiandaa kivipi kwenye upande wa pazia ama kwenye nini hapo?
Sio upande wa pazia tu.
Kwenye nini? Kimazoezi?
Ndani kimazoezi nipo sawa.
Kimazoezi uko sawa.
Viungo vyangu vyote vipo vizuri. Golikipa yupo sawa. Kila upande wapo sawa. Naamini nitapata ushindi.
Na ni mchezaji gani wa Hala Mauzo ambapo akipata tu hitilafu kidogo kama amekwenda kumgonga kwenye mguu wake na wewe unajisikia kama maumivu hivi kweli ile kama kadugudugu fulani kana kuwepo yani dokta?
Ukiongea hivyo si nitaonekana mbaguzi.
Mmoja mmoja tu.
Wangu sasa nikaongea hivyo.
Si unaelewa, unakuwa kuna mtu anakuwa na watoto hata 9 lakini anakwambia mimi mtoto wangu ule wa kwanza ule wa pili ndio hivyo. Yaani ule mmoja tu ambaye unaweza kaongea.
Sawa, umeongea vizuri. Lakini hiyo ni jibu ngumu sana mimi kutoa kwa kuwa wote ni watu wangu. Nikisema tena namtaka huyu, mwingine anasema kwa nini blaza ameongea hivi, na maana mimi akija kunichua kumbe huaga ananichua kwa tuseme kiubinafsi kiufupi. Mimi sipo huko. Lazima niseme wote ni watoto wangu. Kwa kuwa huyu akiumia mimi naumia na mimi ndani. Kwa kuwa ni kiungo kikubwa sana ndani ya Mauzo.
Lakini mchezaji pinzani akiumia kwa kuwa unajisikiaje? Yule ambaye alikuwa ni msumbufu sana eh?
Na ule aliyekuwa msumbufu namwombea Mungu azidi na atoke hadi nje kwa kuwa niendelee kuvuka.
Kwa ni mchezaji gani ambao kwako wewe hapa kambini unakuwaga unaona kama yani akishingia tu uwanjani kama ni timu pinzani kwa upande wenu kama vile anakubana koo? Mambo kama hayo.
Kwa kuwa mimi nishakutana na timu nyingi nyingi kubwa.
Kulingana na wewe.
Upande wa area hiyo pale kuna ule 11 wao ule.
Ule 11 anaitwa Iniesta yule sijui.
Ule. Ananisumbua sana. Pia tuangalie mwingine wao alikuwa anavaa 45 ule.
45 upande wa LA.
Upande wa LA.
Ule jamaa anatoka toka Kongo, ule fundi ni fundi ule.
Fundi yule sasa akiwa pale alikuwa anisumbua sana. Ila nasema tu asante, lakini nipo tayari hata kwa LA kumpokea. Nitampiga ipo siku.
Kwa sababu kwa sasa hivi kwenye michuano hii ya GRS Cup ni kwamba RA sasa hivi waliambiwa asante kwa kushiriki. Tofauti na hawa wachezaji kutoka R1 mabingwa. Ni mwingine mchezaji gani sana sana ambao unaogopa kukutana naye katika michuano hii ya GRS Cup?
Kwa sasa nikiangalia hakuna.
Hakuna.
Najiamini sana.
Na kuhusiana na hii nani taji ya GRS Cup, wewe kama Hala Mauzo unatuambia kitu gani?
Poa poa, isemalo waga lipo njiani. Na kuku pale inapokuwa inatafuta kutaga na ipo siku tu ya ili inatoka. Napenda kumaanisha nini? Jinsi tunavyopambana pambana sisi kulilia kombe, ili kombe ni la kwangu. Ninavyojiandaa mimi nitalitwaa, maana huyu Baraka Mosi ni njia yangu. Nafika mbele namchukua mwingine na mwingine na mwingine. Napasua anga, nipo tayari kwa kuchukua kombe hili, ni taji langu hili.
Bwana, tuliambiwa kwamba Zegi alilali ni kwamba kwenye michuano hii ya watoto wadogo Cup baada ya kuchezea kichapo dhidi ya Makabe ya Sira ni kwamba nyinyi mlikwenda kupitishwa kwa sababu ya mambo ya kishirikina. Sasa kwako wewe kama wewe Kwako wewe kama wewe dokta, kwa sababu maana mlikuwa mshaanguka lakini mkapitishwa. Kuhusiana na mambo ile ya kishirikina, wewe unaiaminije?
Kwa upande wa kishirikina watu wa uchawi wana upande wao na watu wa kizungu wana upande wao. Ukisema kuwa mimi siamini vitu vya ushirikina ni kitu ambacho hakiwezekani, maana akiamini kweli. Kwa sababu gani? Yule mchawi ana uwezo wa kuamua maamuzi kwa nguvu. Ana maamuzi yake ambayo yanakuwa tofauti na mtu mwingine tofauti kabisa. Ana maamuzi yake ambayo yanalazimishwa kama yale yaliyopita.
Na kama timu yenu mnatamani sana sana kukutana na timu gani na timu gani ambayo mnaogopa kukutana nayo? Hiyo swali kwanza tujibu.
Upande wangu kwa timu zote za hapa kambini natamani nikutane na Bilombe, ABE na huyu D1.
Na unaogopa timu gani sana sana kukutana nayo? Kwa sababu hawa majamaa wanapiga sana viatu, hawa majamaa wanatufungaga sana. Ile timu ambayo unaogopa kukutana nayo?
Upande wa kufungwa tuachane na hapo. Kwanza tuseme upande wa kiatu. Sasa hivi maana kali nampigia nampa saluti kabisa. Wachezaji wangu wakosi wanne walitoka majeruhi kupitia mechi ile.
Bwana, ni kwamba Hala Mauzo wao hawako tayari sasa hivi kukutana na Mana Kali kwa sababu Mana Kali wanaweka mpira chini sana, yani sio vile.
Yeah, ndio hivyo, viatu ni vingi sana kuliko kucheza.
wanagonga sana.
Ndio.
Neno moja basi kwa mashabiki wa Hala Mauzo na neno moja kwa mashabiki aidha kwenye timu ile Baraka Musa.
Neno moja kwenye mashabiki zangu. Tujipe moyo na tujiamini. Hali hii itaisha na tuamini kombe tutairudisha hapa nyumbani. Pia kwa Baraka Mosa lazima ushinde, lazima walale kwa siku ya leo.
Lazima kwenye dakika 90 au kwenye mikwaju ya penalty.
lazima walale Kwa dakika 90 wakipambana sana watakuwa wamefikisha dakika 55 tayari watakuwa wameshapata kichapo.
Kama mabao ngapi hivi yani?
Lakini kwenye Kwa mabao kwenye dakika 90 lazima wale mikwaju miwili tu.
Mikwaju miwili
basi inatosha. Wakienda kwenye mapenalti hapo ndo haswa hauwezi wakavuka hata mara moja kabisa, haiwezekani.
Na mchezaji gani ambao unaaminia kwamba kwenye kikosi hichi cha Hala Mauzo yeye atakuwa ni top 10, ile nafasi ya kwanza kabisa katika harakati ya kufungua mabao? Anaweza akawa kinara yani.
Ya. Kwa wachezaji wangu naamini wachezaji wawili wa mbele pale kuko Cesare pale anavaa namba 10 mgongoni. Yule ni kiungo ambacho kinabadilisha matokeo hapa na hapa. Pia ushambuliaji kwa nguvu sana. Tuende upande wa pili, Monde pale yupo sawa. Sawa. Na beki la ufundi katikati pale namba 9 yupo pale anatulia tu, ni mzee wao. Saningo.
Naamini hao watu watatu mbele watafanya vitu vizuri sana.
Bwana, nilikuwepo katika mtaa wa Ala Mahuzo, ni kwamba walisemaga kwamba kila kilichokuwa na mwanzo huwa akikosi mwisho. Nikizani mashabiki wa Baraka Mosa pamoja na wale wengine wa Hala Mauzo, nikizani Baraka Mosa mmepata majibu na kwamba tukutane katika kipindi kile kingine cha mchezo wa dakika 90, tuone ni kipi kitakachokwenda kujiri kati ya miamba hii Dragon wa Bede dhidi ya Mungu wa Mosa hapo baadaye katika uwanja wa Electra Stadium. Mimi ni Brazilian.